Kinavyosomeka hivyo ndivyo ambavyo unaweza kukisoma. Kibegi cha magoli kikiwa kinaonekana hivyo, tayari kimekwisha kuwasili hapa Manungu Complex mkoani Morogoro, huku Toriani kwenye block za mashamba ya miwa. Kiko na mwanangu Lete Mzungu ambaye yuko hapa amefikisha kibegi cha magoli kuelekea mchezo wao wa jioni leo. Bana Lete Mzungu, vipi?
Bana poa, tuko mambo mazuri, tuko miche fresh.
Mambo mazuri? Mishe zinakwenda? Bana, kibegi cha magoli kimetoka Tanga sasa kiko Morogoro. Tuambie, toka umefika Morogoro unaonaje mazingira kuelekea mechi yenyewe?
Bana sisi toka tutoke Tanga tuko hapa sasa hivi Morogoro Manungu, tuko freshi, tuko kamili na tuko kwa ajili ya pointi 3.
Mko tayari na mbilinge mbilinge hizi?
Tuko tayari tena tuko freshi vibaya mno. Safari hii hatuachi kitu. Kokote tunakokwenda sisi tunataka pointi 3.
Safari hii.
Safari hii.
Maki watu wana wasiwasi mnyama huyu ambaye alipoteza misimu miwili sije katokea tena msimu huu.
Watu wasio na wasiwasi na Simba, Simba iko kama treni vile.
Manake nini?
Wasio na wasiwasi na Simba, Simba iko kama treni. Treni inapoanza inaanza taratibu. Yaani afu baadaye inachanganya.
Kuju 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 mbele.
Kuchu kuchu baadaye inachanganya. Lakini sasa kama tulivyocheza Tanga, sasa hivi tuko Morogoro, watu ndio wataona moto wa Morogoro na ule wa Tanga vitu vili tofauti.
Eh?
Watu wataona leo hapa.
Maana Lete Mzungu ujue ile Simba ya Tanga imechukua ubingwa lakini watu kama raha hawana.
Simba ya Tanga sio kama ile watu walivyotarajia. Ilikuwa sio, haijacheza vizuri kwa kweli. Lakini Mungu alijalia tukakwenda penati, dogo akaingiza historia Salum. Maana ile ni historia kupangua penati 3 ndani ya mpinzani, ile ni historia.
Ile rekodi kubwa sana, sio mchezo. Sasa
Lakini tumeshasema Simba kama treni. Hapa tuko hapa Morogoro, treni litachanganya hapa na tunachukua point 3 tunarudi Dar es Salaam.
hapa Manungu.
Hapa Manungu.
Manake ni kama vile zile tatu za Baleke za msimu uliopita zinawakumbusha.
Zile wakumbusha na zitazidi hapa.
Leo bana we Kifaru anasema leo anakuja kusimamisha na kuwashusha thamani wachezaji wale.
Leo zinazidi. Na Kifaru kawaida yake ni kuongea tu. Afu mwisho wa siku timu anaomba isishuke daraja. Yeye anaongeaga hivyo, afu mwisho wa siku anaomba Mungu. Tena anatuomba mpaka sisi Simba tumuombee.
Anaambia tena tuombeane.
Lakini akija kukutana na Simba anaongea. Sasa si leo tunapiga sio chini ya goli 4 hapa.
Bana uhakika huyo.
Uhakika upo.
Maana ujue makuzalisha magoli Simba kwenye mechi zile za Ngao ya Jamii.
Tuko freshi, tuko vizuri, tuna mawinga wazuri, tuna forward nzuri, tuna mabeki wazuri. Yaani anakufa Mtibwa. Yaani sisi leo ndo tunaanza ligi. Sio kule Tanga tumechukua kwa jamii ndo tumeanza ligi, ile tumeweka pembeni.
Mshasahau.
Hapa tushasahau, hapa ndo tunaanza ligi. Na ukitaka kuanza ligi anza kushinda mechi ya kwanza, sio ile ya Ngao ya Jamii.
Tena ya ugenini.
Tena ya ugenini. Tunachukua point 3 tunaondoka.
Maki za ugenini nazo sio mchezo
Tunachukulia hapa hapa Manungu tunaondoka.
kwa Mtibwa hapo.
Hapa hapa.
Ukiangalia leo unakitazamaje kikosi? Unaamini mwalimu anapaswa kubadilisha kulingana na kile ambacho alicheza Tanga, au mwalimu anaweza kuamua kile kile cha Tanga kije kifanye mambo hapo?
Mwalimu kwanza ana kikosi bora. Alafu kikosi kilichokuwepo hajui ampange nani, auweke nani.
Lakini mnalalamika mara oh, mbona Baleke mbona Moses Phiri hachezi? Ninyi wenyewe mnaolalamika.
Wapo watu walalamika ndio. Sababu kila mtu na utashi wake. Sababu watu wanaona kabisa akicheza Moses Phiri timu itafanya vizuri. Aliingia Moses Phiri huyo huyo tulikuwa tunamtaka, alikosa penalti.
Sasa.
Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu tu anajua, lakini mwalimu anajua ana kikosi bora, mpange nani amwache nani. Yeye ndo anaopanga. Akikosa matokeo si yeye. Na akikosa matokeo anaondoka si yeye. Timu inabaki, yeye anaondoka. Kwa hiyo yeye ndo anatakiwa atafute kikosi bora, timu ya Simba na wachezaji bora, na yeye ndo alowahitaji, na yeye ndo alowataka. Kwa hiyo akiweka kikosi bora, kikishinda tukichukua ubingwa atabaki.
Kwa leo
Lakini akifanya vibaya atajua mwenyewe, sisi tutabaki na timu yetu ya Simba, yeye ataondoka.
wenyewe mnachosema yeye atekeleze majukumu yake.
Majukumu yake tu. Timu kila panda iliyotaka kaletewa wachezaji. Sasa afanye nini tena? Yeye ndo angalie na benchi lake la ufundi, tunampanga nani, tunamwacha nani.
Tumiaje?
Sisi tunachotaka ushindi, tunataka tuchukue point 3.
Sasa.
Hatuna shida aina yoyote ile. Na ndio maana unaona kila ilipo Simba sisi tupo.
Bana, neno lako la mwisho.
Mimi nasema hichi kibegi cha magoli, yani kila anokuja anafungwa tu.
Yeyote atakayekuja.
Yoyote anokuja anafungwa.
Mimi nitakutafuta baada ya dakika 90.
Haina shida.
Shukrani.